Yo, what's up, ladies and gentlemen?
This is Mambo Mseto na mzazi Willy M. Tuva.
Just how I like it.
Toka nchini Tanzania ambao wanajulikana kama Ya Moto Bendi. Hii hapa ambao unasikiliza ndo show ya moto Mambo Mseto, nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki. Kwenye show leo ndo kama hivi hapa, nimejaliwa, nimebarikiwa kuwepo na dada ambaye wengi wamekuwa na kiu ya kuweza kumshuhudia. Amani, welcome. Karibu sana kwenye Mambo Mseto.
Thank you. Asante sana.
Alright, swali ambalo litangulia kuulizwa na Kareche alipokuwa hapa amesema, "Hey, hivi ulikuwa wapi?" Tangulia kumjibu. Ulikuwa wapi?
Mi bado niko sana.
Aha. Ulikuwa wapi?
The last time I think nilitoa wimbo ilikuwa 2013, Kiboko Changu, na sasa ni 2015.
Aha. Aha.
Niko na mpya.
Aha. Okay, umekuja na kitu kipya. So umekuwa ukishughulika labda na biashara binafsi ama umekuwa ukiingia studio ukirekodi ama ukitafuta baada ya kutoka Ogopa labda kufanya projects zingine?
Yeah. I think ilikuwa tu ni kuona sasa kwenda mbele nitafanya projects gani, nitafanya kazi na nani. Hiyo mambo yote lazima mtu ajitayarishe.
Okay.
Kwa hivyo nilikuwa kwenye maandalizi.
Okay.
Yeah.
Tukizungumza kuhusiana na wakati ambapo msanii anakuwa yuko kimya, unajua it's good kwamba wewe unakuwa kimya but you uko sawa, kila kitu kiko sawa. Ukienda Tanzania kuna baadhi ya wasanii ambao tushapata kushuhudia ama kusikia kwamba wametoka, wamekuwa kimya alafu wanapotea, wanadidimia. Hata hapa nchini Kenya.
Kweli.
What is your side hustle? Wakati ambapo uko kimya hivyo, dola zinaingia wapi? Riziki inatokea wapi? Shilingi inatokea wapi?
Ai, unfortunately siwezi sema.
Ah, kwa nini usiseme? Mimi nitakubana useme plan labda kama ni biashara udokeze tu kidogo, kama ni kitu fulani ambacho kinakuweka mjini.
Ni biashara, huwa na biashara yangu.
Aha.
Yeah.
Ambayo inakufanya uishi mjini.
Eh?
Inakufanya uishi mjini, yaani unaishi poa.
Nashukuru Mungu.
Anyway, amekataa kuongea kuhusiana na kitu ambacho kinamweka mjini, but kama unavyoona ni kwamba Amani ndio amekaa kimya, but she's here na amekuja kwamba ana kazi yake mpya ambayo atakuwa anaiachia, na mbali na hapo kuna kazi ambazo alizitoa kabla, kuna Unanitosha ambayo ulifanya na Juliani.
Kweli.
Ilipokelewa vipi, inafanyaje, unaizungumziaje?
Unanitosha imepokelewa vizuri sana.
Aha.
Yaani sikuwa natarajia hivyo. Nilisema tu yani uzushi tu, nasema acha tuwapatie hiyo nione watasema nini.
Aha.
Lakini at least imekuwa received vizuri sana.
Okay.
Na mi wana policy hapo mbeleni, I think then watu hawakuwa wananijua sana, lakini mimi wimbo wangu wa kwanza kutoka kwa album na kuanga ni wimbo wa kumshukuru Mungu.
Aha.
Na the first time nilifanya hivyo, of course watu sikuwa nimejulikana sana. Kwa hivyo watu hawakuongea sana ama hawakujua.
Okay. Aha.
Lakini round hii nimefanya tu kama desturi yangu.
Ah.
Wimbo wa kwanza.
Ulionjesha wa kumshukuru Mungu.
Yes.
Alafu sasa hivi ndio umekuja na kitu chao kipya.
Kweli.
Alright, jiandae kuweza kusema na Amani, utaweza kuinteract naye, utapiga simu uweze kuongea naye, uchat naye.
Aha.
Unajua yuko hapa kwa ajili ya kuweza connect naye na kuprovia kwamba amerudi kwenye game. Kuna swala ambalo wengi walikuwa Kaleche pia alikuwa ameuliza kwamba umekuja yani kama unapiga unaacha, umekuja kuachia alafu utoke tena ama now it's back.
Amna, nikikwambia nimerudi, we jua tu.
It's business. You mean business.
We jua tu sasa ni business, I mean business. Na mimi nikianza biashara basi siachi.
Okay. Alright, so kitu gani ambacho ungependa labda kumwambia Amani? Unaweza ukamcheki kwenye Twitter, unampata at
At Amani Musician.
kwenye Instagram.
Amani underscore singer.
Alright, na ngoma yake mpya ambayo inajulikana kama Kizunguzungu ndio tutakuwa tunaizungumzia baadaye, usiondoke. Right, Mambo Mseto ya Radio Citizen, mzazi Willy MT, niko full siko MT. Ndio maana wengi wana T by the way. Asante sana kwa kusikiliza Mambo Mseto ya Radio Citizen, the home of East African music, yani nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki. Wewe ambao unasikiliza leo hii unamsikiliza Amani ambaye Amani amekuja hapa kwa amani na amekuja hapa kwa ajili ya wengi wamemtamani, wangependa kushuhudia ujio wake. She's back na yuko na nyimbo yake mpya kabisa ambayo tutakuwa tunaitambulisha muda sio mrefu. Hii ngoma yake inaitwa Kizunguzungu. Sasa kabla ya kwenda kwa Kizunguzungu kuizungumzia, inabidi fresh, yani Amani, uweze kuzungumzia kile ambacho mafans wako kwenye Twitter, kwa umewapatia Twitter handle yako, wanasemaje kwenye Twitter? Ukicheki ma tweets yani.
Peter Mashari anauliza by who please rewind.
Ehe.
Masikio ilikuwa wapi Peter jamani?
Ehe.
Let me see. Huyo amepata request yake.
Ehe.
Keep chill chill.
Ehe.
Hey. Keep chill chill, keep chill chill too.
Yeah. Alikuwa ametisha.
Alikuwa ametisha kiboko changu. Kuna ingine hapa ilichekesha lakini sioni.
Kuna Weasley Mosoti mkuu hapo anasema kwamba amefurahi kujua kwamba side hustle yako ni biashara.
Ehe.
Unajituma pia.
Anajituma kabisa, kabisa.
Haujakaa bure. Alright, so changamoto gani ambayo unaweza ukazungumzia ama unaweza ukazungumziaje wasanii wa kike hapa nchini Kenya?
I think changamoto ambayo huanga ni watu achukui female artists kama wako serious. Itabidi labda tuwe ngoma tatu hivi nne ndio watu watakuwa huyu yuko serious. Lakini ya kwanza utasema tunamjua, lakini show upati. Ya pili watu wako yuko tu anafanya bidii. Wakati sasa utatoa ngoma ya tatu ama ya nne ndio utakuta kwamba show zinaanza kuingia. Lakini kwa msanii wa kiume nyimbo ya kwanza ikitoka na ni hit, hapo hapo anapata show.
Okay, kwa hivyo changamoto ambao wasanii wa kike wanaiface mara nyingi ni kwamba hawachukuliwi serious.
Actually, yeah, achukulii serious na lazima afanye kazi mara nne mara tatu, yani ya wa kiume.
So okay. Okay, so why do you think it's like that yani? Lazima kuna reason. Je, ni kwa sababu wasanii wa kike hawako serious? Do you think they are not serious wao wenyewe?
Huwa wako serious.
Wako serious.
Yeah. Ila tu ni sasa kwenye ile kuhustle. Utakuta kwamba kuna wale ambao yani wanajua kuhustle na kuna wale ambao hawajui.
Okay.
Yusema kama unajua hustle sio speciality yako, basi pata mtu ambaye ataweza kufanyia hiyo hustle ndio at least uweze kuendelea na usanii wako na ndio kuendelea na career yako vizuri.
Yeah. Okay.
Yeah, I think na sana sana ni hapo kwenye hiyo hustling.
Okay. Oh, swala la hustling, kujituma.
Yeah.
Okay, ukizungumza kuhusiana na wasanii wa kike, ukizungumzia kuhusiana na changamoto, what is it? Yaani kitu gani ambacho hautawahi kusahau ambacho kishakutokea wewe binafsi, ambacho pia kilikufundisha changamoto ambayo ushaipitia, yani watu hawajui, but you'll never forget, but you learned from it.
Kuna mingi. I think ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kwa game. Yani sijawahi sahau. Big Ted, shout out Big Ted. Wewe ndio ulinifunza funzo la kwanza Music 101.
Aha.
Tulikuwa na show tulikuwa tumefanya, nilikuwa kwenye girl group na wasichana fulani, tukaenda kwenye show, tukaenda, I mean tulikuwa tulifanya show maybe kama Saturday.
Aha.
I think ilikuwa first time ya Miss World pageant hapa Kenya. Kabla hiyo show Big Ted akasema chochote mnachotaka nitawafanyia. Kama ni sasa kwenda kwenye nguo, maandalizi, salon kama mnaenda basi yote iko kwangu. Kufika Saturday kaanza kututoa bei, kasema ehe, Amani ile nguo umevaa 3,000, wewe na wewe nasikia ulienda kwenye salon 3,000, wewe kabebwa na taxi 2,000.
Aha. Aha. Ah,
Yani the entire show pay yote ikaenda.
pesa zote ambazo mlipata kutokana na show zilienda kwa kulipa madeni.
Zilienda. Ehe, kulipa madeni yote.
Na kwa hivyo
Na hatukuwa tunajua ya kwamba kwenye game promoter akikwambia haya yote it's on me. Check, uliza kama kweli iko kwa contract ama kweli anakupa,
Inafaa uulize. Kama yani nakupatia tu bure, huduma ya bure.
Amekupatia kama ni huduma ya bure ama atakuja sasa kukata baadaye kwenye mapato yako.
So was that your first show ambayo ulifanya?
That was my first show. Yani nilishangaa nikasema wow wow wow. Yani ndio hivi kunaendanga, hapana.
So after that, kitu gani ambacho ulifanya ukarekebisha, labda ukaiput into practice kile ambacho ulijifunza kutokana na tukio hilo?
Kutoka hiyo tukio na tulikuwa na contract kila kitu. Mambo ya contract tayari nilikuwa nimejua.
Yeah. Aha.
Sasa ikabidi yani kwenye contract zangu zote mi were very clear, usinifanyie chochote except your duties as a promoter kwenye transport, kwenye accommodation, hayo yote ni ya kwako na iwe stipulated vizuri kwenye contract, yani inaonyesha kabisa hizo ndio jukumu zako na hizi ndio jukumu zangu, bas ni biashara, tusizoeane.
Aha. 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 Habari ndio hiyo. Kama ulikuwa hujui basi nafikiri kwamba ushafahamu. Ni Mambo Mseto unaisikiliza Radio Citizen. Usisahau kwamba hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki. Unapata kujua mengi zaidi kuhusu wasanii, na leo tuko na Amani ambaye ana kazi yake mpya inaitwa Kizunguzungu. Tutakaporudi atakuwa anaizungumzia ngoma yake ya Kizunguzungu, na pia ningependa kupatia nafasi ya kuweza kuinteract na Amani. Kwenye Twitter yupo, unaweza kumfollow, na kwenye Instagram.
At Amani Musician, Amani_singer.
Alright, unaweza ukafollow Mseto EA kwa kupata habari za wasanii, na pia unaweza ukafollow at Mzazi Willy Tuva ili tuweze kuinteract zaidi. Alright, ni Mambo Mseto, kazi ambayo inajulikana kama Zigo ndio umetoka kuisikiliza kwenye show ambayo inakupatia burudani la muziki wa Afrika Mashariki. Hapa ndio nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki. Amani, AY ametoa ngoma na ameimba. Katika hiyo ngoma ameimba, unamzungumziaje?
Ewa, amekuwa akitaka kuimba for a long time. Finally.
Ameimba at last.
Ameimba at last.
Na ameweza ama Okay.
Ameweza. Ameitoa vizuri sana.
Alright.
Yeah.
So tunazungumzia kazi yake mpya Amani ambayo inajulikana kama Kizunguzungu, ambayo ndio tutakuwa tunaizungumzia kabla hajaicheza na kupa nafasi ya kuweza kusema na Amani.
Yeah.
Kwa hivyo unaweza kupiga simu nambari 0722 200 730. Ongea na Amani kwa 0733 33 00 15. Kabla sijatoka nitakuwa napatia mtu mmoja chapaa shilingi 5,000. Nani ambaye anazikamata shilingi 5,000? Andika neno Citizen, tuma kwa 29200. Kwa hivyo time yako ndio hii hapa kuongea na Amani. Wacha tusikie mafans wanasemaje katika line ya simu hapa. Wengi kibao tu wako tayari kuongea na Amani. Alright, mambo vipi?
Halo, halo.
Yes, naongea na nani?
Huyu ni Oko Fune ikiwa Busia boda.
Asante sana bwana Oko Fundi. Ongea na Amani na kusikiliza.
Mambo.
Amani, mambo vipi mrembo?
Mambo poa kabisa. Ya kwako?
Ushatupotelea kwa muda na usitupotelee tena, maanake ngoma zako tunazipenda sana na tunapenda ukiwa unatukeep busy tukisikiza ngoma zako
Asante sana. Sipotee. Sawa sawa basi. Mimi huyu basi.
pamoja.
Haya, asante.
Shukran sana. Halo, mambo vipi?
Mambo.
Halo, tunaongea na nani? Hajakuwa tayari kuongea. Mambo vipi?
Mambo vipi Tuva, hujambo kakangu?
Yaani shwari kabisa. Naongea na nani?
Unabonga na Joseph Wangila wa Matunda.
Alright, ongea na Amani.
Mambo Joseph.
Hey, Amani, mambo mrembo.
Poa kabisa. Sema.
Hey, uko fiti dadangu, sauti iko chini, sikupati vizuri, ongeza sauti kidogo.
Ndio mimi hapo, unanipata sasa?
Nakupata. Sasa na tunashukuru sana kukuja hapo na Tuva hapo kidogo kutuambia mawili matatu.
Asante.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Tuva.
Yes, kaka.
Tuko pamoja msema Matunda, tuko locked, tunakupata loud and clear.
Haya, asante sana brother. Nashukuru kwa hilo. Mambo vipi? Halo, naongea na nani?
Mambo.
Alright, inaonekana hiyo line hapo kidogo ina utata. Mambo vipi?
Sawa, fresh.
Naongea na nani?
Ndio Dennis.
Alright, Dennis, ongea na Amani nakusikia.
Dennis, mambo.
Amani vipi?
Poa kabisa, sema.
Shibara sauti yako iko chini sana, sikusikie.
Samani.
Kwambia sauti yako iko chini sana, sikuelewi vizuri yani.
Haya.
Unanisikia sasa? Unanisikia sasa?
Nakusikia vipi lakini?
Niko poa, labda wewe.
Ndio.
Alright, una swali kwake? Anyway, alright, tutakuwa tunarudi kuweza kukupatia nafasi ya kuinteract naye kwenye Twitter yupo, lakini ningependa kuchukua nafasi Amani. Kuna wakati tulisikia habari kwamba unapanga kufunga ndoa. Hebu tuelezee hizi stories zipo ama inakuwaje? Tufafanulie.
Maybe.
Umepata the right person?
Huwezi jua.
Mchumba halisi.
Yaani utajua ukiingia huko ndani.
Yeah.
Lakini unajua kabla watu hajafungwa ndoa, watu wa yani you bring, unakuwa kama ni sales pitch, you bring your best foot forward.
Yeah.
Yani unajitangaza kwa the best way.
Okay.
Sasa ukiingia kwenye ndoa ndio utajua sasa ukweli wa huyu mtu ni vipi.
Alright. Kwa hivyo tuseme tayari mchumba yupo amepatikana na very soon tutashuhudia ndoa ama inakuwaje? What's your word? What's your word on that?
Labda.
Hii labda mbona umeweka? Si ungesema eh. Alafu labda uache wengine.
Nikisema hivyo basi itakuwa ni yeah. Watu wataniwekea tarehe nini kila kitu.
Okay.
Yeah.
So nakutakia kila la heri kwa hilo, na ningependa sasa hivi basi uchukue nafasi kuizungumzia kazi yako mpya ya Kizunguzungu.
Asante sana. Kazi yangu Kizunguzungu ni kazi ambayo ni wimbo mpya nimetoa, nimefanya na Grandpa Records. And yeah, ni project yangu yani nimefanya ya kwanza, ya pili sasa hii ya ambayo niko independent. Kwa hiyo nataka kuona vile mambo yatakuwa.
Okay.
Yeah, kama watu watafurahia.
Aha.
Yeah.
Mimi naamini kwamba watafurahia kwa sababu ukitoa kitu kizuri unakuwa confident nacho kwamba hii imepita na itapita kweli. Na mimi mwenyewe nimepokea kazi yenyewe vizuri, nimeona mashabiki pia wana comment vizuri.
Kweli. Asante sana.
Kwa hivyo tunaamini kwamba Kizunguzungu itawagusa wengi.
Na Kweli, na pia kazi ya Grandpa huwa ni safi sana.
So why did you choose them? Did they approach you ama wewe ndo uliwafuata? Ulipenda kazi yao ukawafuata?
Refiga ni mtu ambaye amekuwa yani tukikutana sema tufanye kazi toka kitambo, yani wakati alikuwa msanii.
Ah.
Kaniuliza collab, akasema oh tufanye collaboration. Sasa akaacha kuwa msanii, sasa yeye ndio amekuwa sasa mwenye Grandpa Records.
Okay.
So ilikuwa zile za yani I felt like I owed him, kwa zile ai jamani huyu amekuwa kitisha collab kutoka enzi hizo. Refiga, kama unasikia nakumbuka wewe.
Aha. Okay, so ilikuwa ni katika kama kurudisha.
Yani pia unapenda kazi zao sana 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 sana.
Okay, have you thought of being signed by them?
Yeah. Unajua sasa mimi half of my artist life nimekuwa kwenye contract. Kwa hivyo sio maisha ambayo nataka sasa hivi.
You don't want. Okay.
Yeah.
Hautaki kuwa signed.
Yani acha tu ni enjoy ka independence hivi. Unajua ni kama mtoto akiwa shule, yani unakuwa shule miaka mingi, uko high school, rules hapa rules hivyo, ukipata independence hivi ukiwa 18, nataka uenjoy kidogo.
Ah. Okay.
Yeah.
Sawa sawa, tuna drop kazi Kizunguzungu mapenzi ama vipi?
Kama kawa, si unajua mambo ya amani, mapenzi, mapenzi mote mote.
Ehe.
Yeah.
Na hii hapa najua kwamba itawatia kizunguzungu. Stand by for a new tune. Hii hapa najua watu wengi wamesubiri sana kuweza kusikia kutoka kwa Amani. Kizunguzungu ni kazi yake ambayo amefanyia na watu wengi wanasubiri pia kuweza kucheki video ambayo utakuwa unaitazama kwenye Mseto East Africa. Kwa hivyo fungua macho yako uweze kushuhudia video kali kutoka kwa Amani.
Leo.
Anyway, Amani, nakupa nafasi ya kuweza kusema neno lako la mwisho kwa mafans, unawaambiaje?
Nawapenda. Wo wo wo. Nawapenda wote na asanteni sana kwa kunisupport. Yani basi hamjaniacha, najua. Na sitakaa kimya huu mwaka.
Okay. Alright.
Yeah.
Huo ndio ujumbe wa Amani, ndio tunamaliza Mambo Mseto. Asante kwa kutusikiliza kuanzia saa 6 mpaka sasa hivi saa 9. Kesho tutakuwa pamoja tena Alhamisi, sio ya kumisi kwenye Mseto, tunakupatia hits na pia unapata kuhamasika zaidi. Mzazi niite Willy MT, kama kawaida niko full, siko empty, si unajua eh? Na mengi sana ya kupatia hapo kesho. Kwa hivyo nipe date kwa sababu nitakuwa nakuletea msanii ambaye watu wengi wamesubiri kwa hamu kumsikiliza, ila kupotea kwake kumesababisha wengi wakaongea. Kiuchila katika Mambo Mseto kesho. Bwana, mambo vipi? Wananiita mzazi Willy MT, niko full, siko MT. Ungana nami katika Mambo Mseto Radio Citizen kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 9 na kuletea muziki wa Afrika Mashariki, naibua vipaji vya wasanii ambao wanaibukia, na isitoshe pia na kuletea wasanii ambao unawakubali. Kwa hivyo kwa mahojiano ya ukweli, mahojiano ya wasanii ambao unawakubali, kwa kupata kujua kitu gani ambacho kimejiri, usikose kusubscribe kwenye Mseto East Africa YouTube channel, na pia unaweza ukatufuata kwenye mtandao msetoea.com. Hapa ndio nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki.